Nami siwezi kurejea nyuma. Unaweza hiyo? Nikuuliza, unaweza hiyo? Unaweza hiyo? Sasa huyu ni mtoto wa pekee, na Biblia inasema hakuwa na mwingine, akatoka kwa sababu yeye alitamka, Mungu ukinifanikisha nikarudi kwa amani nitakupa. Wala alikuwa afikiri kwamba binti yake atatoka wa kwanza, lakini akatoka wa kwanza. Na alipomuona ametoka, akararua mavazi akakalia, alafu akasema sitaweza kurudi nyuma, sitaweza kurudi nyuma. Sasa hebu angalia ile thamani ya mtoto wake. Japo kwa sasa hivi hatuwezi kutoa sadaka ya mtu kama sadaka ya kuteketezwa. Hapana, Yesu ameshatolewa mara moja kama sadaka ya kuteketezwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka muone hiyo gharama ambayo iliingia ndani yake, kwamba chochote kile ni kama vile kwa mfano unamwambia Mungu, ukinifanikisha katika njia hii, nitakachokiona cha kwanza nyumbani kwangu nitakupa, nitakachokiona nikiamka nitakupa. Ghafla unaamka, cha kwanza unachokiona ni simu yako ulioinunua jana, tena umeikopa hujamaliza kulipa, na unaihitaji. Sema naihitaji, sema ninaihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Natamani mtulie mnisikilize vizuri. Natamani mtulie mnisikilize watu wa Mungu. Amen. Ndio maana mko mahali hapa, natamani mtulie mnisikilize. Hakuna kitu kinamsumbua mwalimu kama wanafunzi hawasikilizi. Amen. Ndio maana kule shuleni watu tunakuwaga na fimbo. Alafu mwalimu akishamaliza kufundisha anakagua notes. Na mimi nikimaliza nitakagua notes. Sawa mchungaji? Wewe utapita upande huu, mimi nitapita upande huu. Na uje ukose notes zako. Umenisikia? Nimekuuliza umenisikia? Nimekuuliza umenisikia? Uje ukose notes hizi. Tutaonana wabaya. Na usije ukatoka kabla sijakuruhusu. Utatoka mpaka utakuwa nakupa huo mfano, ukakutana na simu au kitu chochote unachokipenda, lakini kwa sababu umeshaahidi mbele za Bwana, haijalishi ni cha thamani kiwango gani, lakini kwa sababu umeshapatana moyo wako kwamba utampa Bwana, unasema potelea pote, ninakipenda kwa kiwango gani, nitampa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi tulisoma habari ya yule mwanamke mjane kwenye kile kitabu cha Marko ile sura 12 ule mstari wa 41 mpaka wa 43. Biblia inasema yule mwanamke Yesu alipoketi akawa analielekea sanduku la hazina. Yule mwanamke alitoa nusu pesa, senti, lakini wale matajiri walitoa vile walivyokuwa na vitaji. Zamani, mimi zamani za kwangu sio za kwako, wakati nakuwa tulikuta kulikuwa kuna pesa ambayo katikati ilikuwa ina duara, ina shimo. Wangapi wamekuta hiyo pesa? Yaani ni pesa alafu katikati ina kashimo. Unaweza ukaingiza kamba. Wangapi wanafahamu hiyo pesa? Wachache walifahamu hizo pesa. Tulizikuta. Tulikuta pesa inaitwa sumuni. Ni sumuni au mnakumbuka? Sumuni. Kulikuwa na pesa inaitwa sumuni. Yaani sumuni. Sumuni ni nusu ya shilingi moja. Na ulikuwa unapewa, unaenda dukani unanunua kitu. Ndio ilikuwa sarafu ya mwisho kabla, wakati zinatoka hizi zenye matundu, ndio ilikuwa sarafu ya mwisho. Ulikuwa unatoka unaenda dukani unanunua kitu. Sasa huyu mwanamke alikuja na pesa ya namna hiyo, na ndio aliyokuwa nayo. Sasa kumbuka nimekwambia lazima sadaka uone thamani ndani yako kwanza. Sasa yule mama aliona thamani yake, ndo akaichukua akaenda nayo, na Yesu anasema hakuwa na nyingine. Kwa hiyo mbele za Mungu yeye alikuwa ametoa chenye thamani. Hawa walikuwa wametoa vilivyowazidi, hata walipovitoa hawakusikia kupungukiwa. Ni kama kwa mfano umejaza godown lako kubwa, ghala lako kubwa, labda tuseme ni kanisa limejaa mahindi mpaka juu, alafu unamtolea mtu kisado. Unaweza ukahisi kupungukiwa? Hawezi ukahisi chochote, kwa sababu yani ni kama katone ulivyobakiza ni vingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo ilikuwa ni pointi ya kwanza. Tuende pointi ya pili, tuangalie nini maana ya sadaka. Kwa hiyo kama naamini tutatoa sadaka mwishoni, kagua hiyo sadaka yako, thamani yake moyoni mwako ikoje? Kagua hiyo uliyopanga kutoa, thamani yake moyoni mwako ikoje? Anza kuikagua sasa hivi. Kuna sadaka ambayo umenuia kutoa. Wapendwa, kuna sadaka umenuia kutoa moyoni mwako. Sasa kagua thamani yako ikoje ya hiyo sadaka unayotaka kutoa. Jambo la pili, sadaka ni sehemu ya ibada. Bila kuwepo sadaka, hiyo ibada haijakamilika, maana yake ina upungufu. Ina upungufu. Ni sehemu ya ibada. Ukiona kwa mfano unakuja kanisani alafu hautoi sadaka, alafu moyo wako hausikusumbue, hujui maana ya ibada. Hujui maana ya ibada. Nimesemaje? Hujui nini? Hujui maana ya ibada. Yaani hujui kabisa maana ya ibada. Umekuja na hukutoa chochote, pamoja na kwamba inawezekana ulikuwa nacho, au hukujiandaa kwa sadaka, pamoja na kwamba ulikuwa na muda, halafu ukawa na amani. Hujui maana ya ibada na unajua hujajua kazi ya sadaka. Sasa ibada yoyote inajengwa na kama mambo manne. Jambo la kwanza, ibada lazima iwe na Mungu anayeabudiwa, Mungu anayepewa heshima kwenye hiyo ibada, Mungu ambaye watu wote kwenye hiyo ibada tunamuogopa, tunamtii yeye, tunanyenyekea kwake, tunainama mbele zake, tunaonyesha utii wake kwake. Lazima kuwepo na Mungu huyo anayeabudiwa, anayepewa sifa ndani ya hiyo ibada. Na huyo Mungu lazima uwe na mahusiano naye, na lazima uwe unamfahamu vizuri. Lazima uwe unamfahamu vizuri na ujenge mahusiano naye. Lakini jambo la pili, lazima kuwepo na madhabahu. Ibada lazima kuwepo na madhabahu. Haijalishi kwamba kumejengeka hakujajengeka. Mkishasema hapa ni madhabahu, panakuwa na status au hali ya tofauti ya kiroho, tofauti na maeneo mengine. Panakuwa pametengwa, panakuwa na hali ya tofauti. Haijalishi pamejengwa kiwango gani. Mkisema kwenye huo mti ni madhabahu, inapata heshima ya kimadhabahu. Hapo ndipo Mungu yule anayeabudiwa kwenye hiyo ibada atakapokutana na wale wanaoabudu kwenye hiyo ibada. Lakini jambo la tatu, lazima awepo kuhani. Kuhani ni yule anayewasilisha Mungu huyo anayeabudiwa hapo kwenye madhabahu, lakini ndiye anayekuwa na mandate au kibali cha kuzungumza mbele za huyo Mungu kwa niaba ya waabuduo na kupokea maelekezo kutoka kwa Mungu huyo kuleta kwa waabuduo. Na ndio maana kwenye ibada akisimama kiongozi wa ibada akisema wote tusimame, mnasimama kwa sababu ni maelekezo ya yule mwenye ibada. Kwa unaposimama haumtii yule kiongozi wa ibada, unamtii yule Mungu anayeabudiwa kwenye hiyo ibada. Haijalishi ni mdogo kiwango gani, haijalishi elimu yake ni ndogo kiwango gani, akishasimama mahali pale, heshima sio kwake, ni kwa yule Mungu wa ile madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la nne, lazima kuwepo na sadaka. Ndio maana nakwambia sadaka ni sehemu ya ibada. Kama hakuna sadaka, kuna mapungufu, kuna sehemu haijakamilika. Kuna sehemu haijakamilika. Kwa hiyo tunapoleta sadaka kwenye ibada, maana yake tunakuwa tunasema tumeonyesha utii wetu kwako wewe Mungu katika hiyo ibada. Tumeonyesha utii wetu kwako.